Hijabu yenu dada zangu ni muhimu sana. Isiwe leo labda mmekuja hapa darsa msikitini ndio unavaa hijabu ya kisheria kwenye holi hii, kwa sababu kuna darsa, kuna mawaidha na mashekhe wamekuja. Nyinyi intakana mumuogope Mwenyezi Mungu juu ya hijabu zenu. Muvae hijabu ya kisheria na msiichezee vazi la Mungu alowapa zawadi nyinyi. Hii vazi la hijab ni Mungu ndo ambaye amewachagulia nyinyi kwa heshima yenu. Wewe leo kuichezea hijab ni kuidhalilisha vazi la Mungu. Na Mungu amekupa hili vazi kwa sababu ya heshima yako wewe mwenyewe. Na kila ukijifunika wewe mwanamke ukaifunika mwili wako, ndio heshima yako inakuwa kubwa zaidi. Hakuna mtu yeyote anaweza kujaribu kukuchezea wewe. Ndio Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ya ayuhan nabii qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minin yudnina alayhinna min jalabibihin dhalika adna an yu'rafna fala yu'dhain. Mukivaa hijabu, jilbab, jalabib, jilbab maana yake ni nini? Ni vazi ambayo inatoka katika utosi wa mwanamke hapa, inateremka mpaka chini bila kuungwa mahali. Hiyo ndio jilbab. Mfano kama mlivyovaa nyinyi, mashallah, wengi wenu umevaa kanzu kama yangu, alafu kuna nyingine imetoka hapa juu inateremka mpaka chini bila kuungwa mahali. Ndio unaona leso sio hijab. Leso ni mavazi ambayo unafaa kuvaa nyumbani, hata kuswalia pia uruhusiwi kuswali nayo. Leo kuna wanawake wanatoka na leso, wengine wanatoka amevaa jiskafu hivi, shingo yake iko wazi, huku chini amevaa jeans. Hijabu gani hii? Sio hijabu. Hijabu ni ile ambayo inafunika mwili nzima. Ndio unaona hii aya ilipoteremka, wanawake wa kimaswahaba wakiongozwa na Aisha radhiallahu anha walifahamu kwamba hata uso wa mwanamke haifai kuachwa wazi. Ndio wakatoka nje wakiwa kama makunguru, wamevaa manikabu na ninja zao, kwa sababu hakuna sehemu ya mwili wa mwanamke ambaye inamvutia mwanamume zaidi kuliko uso wa mwanamke. Mwanamke hata akiwa amerembeka vipi, yeye ni mzuri mashallah, mwili wake nzuri, mwanamume anataka kuangalia sura yake.